Wa sheria.
Sawa, neno lako la mwisho kabisa kwa Watanzania kuhusiana na kudhibiti na kupambana dawa za kulevya, unawaambia nini?
Sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunaiomba jamii ya Watanzania ituelewe, kuhakikisha kwamba wajue dawa za kulevya zina madhara makubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo tuwaombe wanasiasa, tuwaombe viongozi wa dini, wasanii, vyombo vya habari na jamii yote kwa ujumla kwamba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapiga vita dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya zina madhara makubwa kiafya, kiuchumi, kisiasa, lakini pia kimaadili, na inasababisha usalama wa eneo ambalo linatumia dawa za kulevya usiwe imara. Lakini pia ukijaribu kuangalia dhamira ya serikali ya awamu ya sita, inataka ijenge uchumi endelevu. Mheshimiwa Rais kila siku anasisitiza, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba anataka kuona Tanzania inakuwa kiuchumi. Ili Tanzania ikue kiuchumi, kikwazo kimojawapo ambacho lazima tuhakikishe kwamba tunapambana nacho kukiondoa ni dawa za kulevya, kwa sababu kundi kubwa la wazalishaji ambalo ndilo linalotegemewa katika kukuza huu uchumi ndilo linaloingia na kutumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kuanzia vijana wa shule za msingi mpaka vyuo, ambao ndio kundi kubwa linalotegemea kuzalisha. Lakini madhara makubwa yanayosababishwa na dawa za kulevya, mojawapo ni kumfanya mtumiaji wa dawa za kulevya kutokuwa na nguvu za kuendelea kuzalisha. Sasa ili tujenge uchumi endelevu na ili tutimize dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tuhakikishe kwamba tunapiga vita dawa za kulevya. Kwa hiyo tuiombe jamii nzima ya Watanzania itusaidie, itusapoti kuhakikisha kwamba hili swala tunaenda nalo kwa pamoja, hii vita tunaenda nayo kwa pamoja, na sisi kama mamlaka tutaifanya kwa uaminifu na tutaifanya kwa kujiamini kuhakikisha kwamba yoyote yule ambaye ataingia kwenye kuhamasisha au kwenye matumizi au kwenye kusambaza dawa za kulevya, hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Na operesheni zitaendelea.
Na operations zitaendelea siku zote, na wale ambao hatujawafikia tutawafikia, Na operations sasa hivi zinaendelea, na ndio maana hakuna upendeleo, hakuna kuogopa.
Sawa. Hakuna upendeleo, hakuna kuogopa.
Na jambo moja nitakalowaambia, unajua ukifanya kazi kwa woga, mwisho wa siku huwezi kupata ufanisi.
Naam.
Sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kazi bila woga. Na mimi niwahakikishie Watanzania, mimi sio mwoga na nitafanya bila woga, ili mradi sheria ipo, ili mradi nafuata sheria, ili mradi simuonei mtu yoyote, sitafanya kwa woga. Na ndio maana tumesema hata hao ambao wanahamasisha bila kujali ukubwa wao, sheria tutawakamata. Tutawakamata na tukishathibitisha wanatumia na kwa kutumia zile klipu zao za kuhamasisha, tunawapeleka mahakamani. Sheria ipo na vifungu vya sheria vipo. Kwa hiyo hatutamwogopa mtu yoyote, na tuko serious. Tuombe Watanzania watusapoti, na badala ya kupinga basi watoe mawazo chanya juu ya Watanzania ili waache dawa za kulevya.
Kamishna, nakushukuru sana, asante sana kwa kuja katika studio zetu. Wakati mwingine tafadhali tunakukaribisha sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana ITV, nawashukuru sana. Tuendelee kuelimisha jamii iondokane na dawa za kulevya.
Na mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, mpaka kufika hapa tumehitimisha kipindi chetu cha dakika 45, na leo hii tulipata bahati ya kuwa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas James Lyimo, ambaye tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na mamlaka hii ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Farhia Midle. Asante na kwaheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.